Leo kikosi cha Simba Sports Club wanatarajia kuweza kuumana katika uwanja wa kule nchini Angola na timu ambayo inafahamika kwa jina la De Agosto. De Agosto wataumana na Simba Sports Club katika uwanja ulioko huko nchini Angola, na De Agosto wao watakuwa wako nyumbani kwa ajili ya kuweza kuzisaka pointi kutoka kwa miamba hawa nchini Tanzania, Simba. Na Simba wameshasafiri kuelekea huko na tayari wameonekana kuweza kufanya mazoezi madogo madogo ya kwa ajili ya kuweka mwili safi, na inatarajiwa leo muda wa saa 12 hapa nchini Tanzania, lakini ni saa 10 kwa nchi ya kule Angola kuweza kuumana katika uwanja huo, kila mtu akihitaji kuweza kukaa ama kuweza kuingia katika nafasi nzuri ya makundi. Na kabla ya timu hizi kuweza kuingia katika uwanja, kila kocha aliweza kuyazungumza ya kwake, lakini moja kwa moja tuweze kusikia na tuyanukuu yale ambayo ameweza kuyazungumza kocha wa Simba Sports Club, namzungumzia Juma Mgunda pamoja na kocha msaidizi Selemani Matola. Tukinukuu kile ambacho ameweza kuzungumza Juma Mgunda, amedai kwamba kwanza amewatoa hofu mashabiki wa Simba Sports Club na kuambia kwamba wachezaji wao wote kwa ujumla wako fiti na wameweza kuhudhuria wote na mazoezi ambayo wameweza kuyafanya, hakuna mchezaji yoyote yule ambaye ameweza kupata matatizo, nikiwa namaanisha injury na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo watarajie kuweza kupata pointi, lakini pia watarajie pia kuweza kuvuna draw, kwa sababu lengo lake kubwa si kuweza kufungwa kule, isipokuwa ni kuweza kuipata pointi, ikiwezekana kuwafunga ama kutoa draw, kwa sababu draw kwao inaweza kuwasababishia wakirudi huku kuwa na nafasi nzuri kuweza kupambana pale Benjamin William Mkapa katika mchezo wa marudiano na kuweza kupambana kuzipata pia pointi tatu. Kama tunavyofahamu kwamba kauli mbiu ya timu za hapa nchini Tanzania kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo Simba wameweza kuyazungumza hayo, lakini pia Juma Selemani Matola naye pia ameyazungumza mengi naye pia kuhusiana na kikosi chake. Amedai kwamba watu wote ambao wamesafiri kutoka hapa kuelekea Angola wameweza kufika salama, na kwa muda ambao wameweza kukaa kule wameshaweza kuyazoea hali halisi na jinsi hali ya hewa jinsi ilivyo, na pia kwa kidogo kidogo wameshaweza kuzoea uwanja. Hivyo watarajie mashabiki wa Simba kuweza kuzipata pointi tatu, lakini pia kuweza kupata kile ambacho wanachokistahili. Lakini pia kocha wa timu ya De Agosto naye pia ameweza kuzungumza mengi makubwa kuhusiana na timu yake na Simba pia kwa ujumla. Lakini cha kwanza ameweza kuwapa heshima Simba kwa kudai kwamba ni timu kubwa ambayo wameweza kufuatilia baadhi ya michezo yao mpaka mchezo wa mwisho wa kimataifa ambao wameweza kucheza na Nyasa Big Bullet, ambao wameweza kupata matokeo nyumbani kwa Nyasa Big Bullet goli 2, lakini pia hapa Tanzania kuweza kuzipata pia goli 2. Hivyo wamedai kwamba wanaiheshimu Simba na wanaheshimu namna Simba ambavyo wanacheza. Kwa hiyo wataingia kwa tahadhari kubwa, lakini kwa upande wao wanadai kwamba hawawezi kufeli, watazihitaji pointi tatu kama ambavyo watakavyoweza kuwa wanazitaka. Na mashabiki wengi wametoa shukrani, lakini pia wamewapongeza na pia kuweza kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Simba Sports Club iweze kupata pointi kule ya magoli ili kuja kujiwekea nafasi nzuri huku kama ambavyo mchezo wa kwanza ulipofika. Mimi hii ni Ramso TV. Kikubwa ni kwamba usisahau kucomment hapo chini na kulike, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you, endelea kuenjoy.